Natamani kuzungumza na wewe kwa habari ya kuyapambania maono yako. Katika safari ya kutimiza hatima yako, itakubidi ulipe gharama. Kupiga hatua moja kuyaelekea mafanikio yako kunaambatana na kulipa gharama ya muda wako, gharama ya nguvu yako, gharama ya fedha, gharama ya kuumiza kichwa, kutumia sana akili. Kwa hiyo kupiga hatua moja kusonga mbele huwa inaambatana na maumivu ya gharama. Lakini maumivu makubwa ni kukwama eneo ambalo unajua haujakusudiwa na Mungu kuwa hapo. Wakati mwingi unaweza ukakuta umejitahidi sana kutimiza maono yako, lakini unafeli. Leo unajaribu unakwama, kesho unajaribu unakwama. Ukijiangalia unajiona umefeli, na ukijaribu kutaka kuchukua hatua nyingine unakumbuka jinsi ulivyofeli jana, unajikuta unakata tamaa. Kwa mfano, mwaka jana ulifuga kuku. Katika ufugaji wako wa kufuga kuku ukapata hasara sana. Mwaka huu unatamani tena kufuga, lakini ukikumbuka hasara ya mwaka jana unakuta unaogopa kuchukua hatua mpya. Kwa shetani anatumia jana yako kwa ajili ya kukuzuia kuufikia muujiza wako. Biblia inasema mwenye haki hata akianguka mara saba atainuka tena. Kwa hiyo usikumbuke jana yako. Kitabu cha Isaya 43 nadhani mstari wa 18 na 19 anasema msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani, kwa maana Mungu mimi nitafanya jambo jipya. Kwa Mungu anataka unapoyaelekea maono yako usikumbuke jana inayoumiza, maana kuna jana inayoumiza, kuna jana inakatisha tamaa, kuna jana inavunja moyo, lakini pia kuna jana inayotia moyo. Usitumie muda wako kuikumbuka jana inayoumiza, usitumie muda wako kuikumbuka jana inayokatisha tamaa, kwa sababu Mungu anataka afanye jambo jipya katika maisha yako. Katika kutimiza maono, kubali kulipa gharama. Inuka ulipokwama, jikung'ute mavumbi, songa mbele. Usikubali kufa kabla haujatimiza kusudi uliloitwa na Mungu. Amen.